Si ni sister yangu mdogo, ako na katoto kandogo tu.
Hii maneno mnaleta tu maneno mengi.
Mlianzana lini?
Mnaleta tu maneno mengi tu yenye haiko.
Eh? Mlianzana lini?
No. Hii mnaleta maneno mengi.
Mlianza kumaanisha mlianza kitambo.
Hapana. Ah ah. Wewe hebu tafadhali.
Mbona ime mbo,
Hapana, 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 hapana.
No, tafadhali.
Hapana.
Ah ah, tafadhali hebu kuja.
Hapana.
Kuja tuongee.
Mlianzana lini?
Kuja tuongee tafadhali.
Mlianzana lini?
Ah ah, tafadhali.
Mlianzana lini?
Sasa unaona maneno
Mlianzana lini?
ha?
Eh?
unaona hii maneno ambayo mnaleta hapa.
Mlianzana lini?
Sasa hii ndio maneno mmekuja kusimamisha kwa barabara hii kwa ajili ya kwanza kuleta maneno.
Mlianzana lini? Naenda kukatangaza kwa kanisa, mapasta wote naenda kuwaita niwaambie tabia zako. Eh?
Tabia gani sasa tafadhali?
Unalalanga na sister yangu mdogo.
Wacha tuweze kukaa chini tumalizane na hii maneno tafadhali.
Eh? Hatuwezi.
Tukae chini tuongee.
Hatuwezi, tunaongea nini? Tunakaa chini nini?
Tukae chini tuongee tafadhali.
Masaa gani ya kukaa chini?
Kwa hii miaka hii yote ambayo tumeishi na wewe, hii harusi yenye tulifanya unataka kuharibu hivi?
Eh? Eh? Hata ndio maana ulitoa pete. Ndio malaya, ndio maana ulitoa pete.
Yeah, hapana.
Alitoa pete?
No.
Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo.
Eh? Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo, sio hivyo. Si wewe unaelewa vile pete imekuwa.
Ndio malaya. Eh? Harusi yangu ya miaka 10 imeisha bure, si ndio?
Sasa tena hapana. Hapana, wachana.
Eh?
Si mimi nimeleta hiyo shida mzae.
Unanibomolea ndoa yangu kwa miaka 10. Sasa ona, unaona vile sasa madam anafanya.
Si mimi. Sasa mke wako ndio yeye anataka sijui anarudi church.
Sasa anaelekewa.
Anarudi church huyu.
Eh?
Sema
Sasa unaona ananiharibia. Sasa angalia maneno nimenifanya. Hebu rudi chini hapa. Ah ah, hautaenda kuniacha tu hivyo ukiharibu ndoa yangu. Hebu rudi chini. Eh? Sasa ona vile umenifanya. Ona vile sasa umeharibu nyumba yangu.
mzae.
Nyumba yangu nimeing'ang'ana kwa miaka 10 tukiwa tunaishi.
Hey, what's up guys? This is Raf na welcome again manze. This is a new tunasemaje? A new month. Na tuko kwa street, tumerudi street leo. It has been long since niko kwa street. But today nimeamua nikam kwa street leo nijaribu kufanya mbili tatu. Naweza nimeona director, nimeona wengine hapa, wacha nikae mahali. Sitakaa wapi? Nimeona couple fulani hapa inakaa. Nione kama nitawezana na wao. Nakuja pole pole. So guys, if you are there, manze keep subscribing, like, share, comment pia. Comment, share kwa marafiki tuweze kufika manze 100K subscribers. 100K subscribers, that's our target. 100K subscribers, hiyo ndo target yetu guys. Hey, huu ni baba na mama bwana. Sijui kama nitawezana lakini wacha tujaribu. Nikikosa unisamehe Bwana, nikikosa unisamehe, ati nikikosa unisamehe, nikikosa unisamehe. Wacha nikae hapa nijifanye nijipe shughuli zangu. So guys, a lot has been happening in my life, but I thank God that vitu zimetulia saizi. Naweza rudi kwa street na nifanye mbili tatu nijue vile kutaenda. So kwa hii life manze, lazima kuwe na ups and downs. Kwa hii life lazima kuwe na ups and downs. So nyinyi kama our online family, mtupige support by subscribing. That's the only thing that you can do. Subscribing to subscribing, subscribe. Hiyo ndio kitu muhimu sana tunatagia, na hiyo ndio support tu mnaweza tufanyia. So guys, I hope hawaoni director wangu hiyo kamera hawajaiona vizuri. Huyu naye hawa nao we. Hawa nao we. This guy, hawa ni kama ni pastor bwana. Excuse, excuse. Excuse.
Vipi tena?
Mambo.
Poa sana.
Naweza ongelesha kidogo tu dakika kama mbili tu peke yake.
Kwani kuna jambo gani?
Niko tu na jambo ya kuambia tu kidogo tu, si kitu itachukua muda. Just an interview tu kidogo tu hivi.
Ni interview, sisi tumetoka kwa ushirika na tunaelekea kwa nyumba. Sasa interview tena kwa barabara ni ya kazi gani?
Hapana, si mtu yule dakika kidogo kama nyinyi vile mko hivi.
Tungependa tu tuwaulize maswali kama mbili tatu hivi kuhusu hii life ya saizi vile uchumi imepanda.
Yes. Mm.
Naona watu wengi saizi wanateseka juu ya hii uchumi ya saizi, unga imepanda, yaani kila kitu imepanda. Sijui, yani tuna collect data maoni ya kila mtu, then tuweke pamoja, tuweze kupeleka mbele, tuweze kuona kama serikali yetu itaweza kurudisha kila kitu ikuwe sawa kama kitambo.
Okay. Mm. Okay.
Mm.
But nikwambia kwa sababu nafaa nifike kwa nyumba na niende kumkutano mahali fulani.
Mm.
Yeah.
Okay, mimi sita waste time.
Mm.
Sitachukua muda wenu sana. Dakika tu kama ikienda sana dakika 5, na hizo dakika 5 lazima nitalipia.
Mm. Mm.
Mm. So mimi ni presenter fulani hapo kwa tuko na channel fulani.
Mm.
Hata tuko na kamera pale nyuma yenu.
Mm.
Yeah, tuko na kamera pale. So msijali, msikuwe na wasiwasi.
Kwani mnanichukua video mnataka kunipeleka wapi sasa?
Tunaweza sasa chenye utasema ndio maana tuna collect data.
Ha.
Chenye utasema ndio tunapeleka pale mbele.
Ha.
Tunaweza si nyinyi peke yenu, kuna wengine pia kwa njiani huko tumepatana na wengi.
Mm. Mm.
Tumeweza kuwauliza maswali mbili tatu.
Mm.
Na hizo data tuna collect pamoja. Maybe wewe kwako una feel vizuri uchumi iko sawa, wengine pale nje inakazia. So iliharibika.
Uchumi iliharibika.
So wewe according to wewe unaona uchumi iko sawa ama iliharibika?
Uchumi si mzuri. Uchumi uliharibika. Uchumi haiko sawa.
Mm.
Uchumi iliharibika, maisha imekuwa magumu.
Mm.
Hata tunapoenda kanisani, tunapoombea watu, tunapata kwamba watu wako na shida mingi, wengine wamelala njaa, wanahitaji kama sisi wachungaji tuwasaidie, na tunaporudi kanisani hata sadaka yenyewe haitoki.
Mm. Mhm.
Sasa tutawasaidia namna gani na mambo imekuwa mbaya?
Haitoki. Okay. Wewe ni mchungaji. So saizi mmetoka.
Ya, mimi ni mchungaji. Tumetoka kwa ushirika ndio tunaelekea kwa nyumba.
Oh.
Ya, ninataka nifikishe mama kwa nyumba, huyu ni mke wangu, alafu niweze kwenda tena kwa mkutano mwingine mahali.
Oh, ni mke wako. Okay.
Yes.
Sasa mimi kitu yenye
Mm.
naomba tu tuweze kujuana kwanza.
Mm.
Sijui wewe unaitwa aje?
Oh, mimi naitwa Ezekiel.
Ezekiel.
Ya, mchungaji Ezekiel.
Mchungaji, mama unaitwa?
Naitwa Mary.
Mary.
Yeah.
So mchungaji Ezekiel na Mary. So huyu ndo mama kanisa, huyu ndo kama wewe huko, huyu ndo.
Yeye ndiye anachukua, yeye ndio vice wangu, yeye anachukua nafasi hiyo.
Mm.
Yeah. Yeye ndiye ananishikilia wakati natoka.
Okay, sasa okay.
Mm.
So mko kwa ndoa kwa muda gani labda? Poleni kwa kuwauliza hayo maswali.
Mm.
Labda mnaweza tuambia mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani hivi?
Unajua mama ndiye anapenda kusema, mama acha sasa ongee.
Mama, kwa ndoa kwa muda gani hivi?
Miaka 10.
10.
Mm.
Kwa hii 10, hiyo miaka ni mingi.
Mm.
Hamjai kosana, maybe mzee ukasema, "Ah, mama toka, mimi sitaki story yako tena."
Na sasa kama tulipendana na tunavumiliana, tena kuna jambo lingine la kukosana?
Eh? Kuna wenye uko sana, kuna wenye uko sana. So, kwa hiyo miaka 10 mshabarikiwa na watoto ama mtoto?
Mm.
Watoto watatu.
Watatu. Oh, hiyo ni mzuri.
Mm.
Sasa watu kama sisi wenye bado tunaangalia mnaweza kutu advise aje?
Sasa si unaona hata watoto wanataka chakula kutoka kwetu. Unaangalia midomo mingine huko inataka chakula, uchumi imeharibika. Lakini sasa kitu yako mimi nawaambia nyinyi ambao mjaoa, oeni, lakini maisha ni kuvumiliana.
Enyewe. Mm.
Na jambo la pili ni kupendana.
Kabisa.
Basi hivyo, namna hivyo.
Kabisa kabisa. Mm.
Na hiyo ndio maisha inakuwa sawa.
Mm.
Eh.
Mhm. Sawa. Sasa okay, kwa hiyo miaka 10 mmekuwa pamoja, hamjawahi kosana. Ni kitu gani unaweza ambia maybe wale wenye wako pale hivyo maybe wamekaa tu one year na wameanza kukosana?
Sasa ni wale ambao wamekaa wania hawajai kosana, ni wale hawajaaminiana na hawajaweza kukaa katika hali ya kupendana.
Mm. Mhm.
Hiyo ndio sababu unaona wanafanya nini? Wanakuwa hivyo. Lakini mimi mke wangu tunapendana.
Okay.
Yeah.
Good. So, mama, mimi kitu yenye nafanyanga, sisi ni watu wa sijui kama mshaisikia kitu yenye inaitwa loyalty test. Yaani kuangalia okay, hatutaki kuuliza mambo na uchumi, juu sisi si watu wa serikali.
Mm.
Wacha tuache mambo na uchumi kando kwanza. Juu hata mimi pia uchumi inanilemea.
Mm.
So, hapa kitu tunajaribu kufanya, tunajaribu kuangalia couples clean. Tunatafuta couples clean yenye tunaweza zawadi.
Mm. Mm.
Couple yenye iko safi, yani hakuna mwenye anachezea mwenzake.
Mm-hmm.
Na kama nyinyi vile nimewapata hivi, sijui nyinyi ni kama ni zawadi tu nawapea tu direct juu. Kama wewe ni mchungaji. Unajua kuna kitu pia nafaa nikuulize swali pia.
Yes. Yes.
Cause vile nakuona unakaa familia sana, ni kama nimewahi kuona mahali.
Wapi?
Kuna mchungaji fulani anaitwa Ezekiel. Kama wewe tu vile uko hivi, ulikuja kwangu kuniombea.
Mm. Ah. Sijawahi fika kwa nyumba ya kijana kama wewe, na mahali popote penye mimi huenda nahakikisha nimetembea na mke wangu.
Mm. Mm.
Yes, sijawahi. Maybe huo umenifananisha. Nilikuwa na mke wangu ama nilikuwa peke yangu?
Peke yako, ulikuwa tu peke yako.
No, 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 no. Hapo umenifananisha.
Maybe tu ni mchungaji mwingine, lakini mimi huwa tunatembea na mke wangu hata tunapoenda kwa maombi.
Okay.
Yes, so sio mimi.
Ai, basi poleni basi.
Mm.
Okay, kitu yenye mzee tunafanyaga, mimi sitaki niwawestie time sana.
Yes. Mm.
Tunatafuta couples kama nyinyi hivi wenye watakuwa example kwa wengine, clean couple.
Mm. Mm.
Na kitu tunaangalia kama ni clean, tunaangalia tu simu.
Mm.
Tunaangalia simu ya mama, maybe ako na mshirika mwingine pale hivyo kanisani amependa na wewe hujui. Na wewe pia ukiwa pale kanisani maybe unasifu Bwana pale kanisani, na ukiwa nje maybe pia unasifu wanawake wengine pia na mama ajui.
Mm. Mm.
Mama pia pale hivyo huko nje pia anasifu bwana wa mtu mwingine na hujui. Tusonge hivi tusije tukakanyagwa na gari.
Mm.
So hiyo ndio kitu tunajaribu kuangalia. Hiyo ndio kitu tunajaribu kuangalia sana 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 sana, tujue kama mko clean ama kuna makosa fulani tunaweza tatua kati yenu wawili. In case tupate kama mmoja wenu ako na shida, tunatatua.
Sasa mi nataka niulize swali. Kwa hii miaka 10 ambayo tumekaa kwa ndoa, tumeaminiana na mke wangu. Tena kuna jambo lingine kweli? Ai, hapana.
Huwezi jua mzee wangu, huwezi jua kuna kuwa na makosa, watu hukosea.
Hapana, hapana. Sisi tumekaa pamoja, tunapendana. Umeona kwa barabara tumekuwa wawili, tunafanya nini? Tumetoka kwa ushirika tunaenda kwa nyumba. Tena kuna jambo lingine ambalo tunaweza kuwa nalo?
Hakuna jambo lingine.
Halafu sasa unatafuta best couple na mimi ndio hapa tuko hapa tena unataka kusema tunataka kuangalia simu.
Lakini
Kwani simu ndio imebeba nini? Ai, hapana.
unajua uko na washirika wengi kwa hiyo kanisa na labda kuna mwenye amekupendeza pale.
Yes. Alinipendeza namna gani? Na mimi nilipenda mke wangu Mary wakati nilipomuona na tukafanya harusi na tukaoana. Sasa tena jambo lingine linatoka wapi? Mary, madam, si mimi nilikupenda na nikaamua kukuoa na tumezaa na wewe watoto.
Mary.
Tena kuna jambo lingine?
Tunapendana, tunaaminiana.
Yes. Huh.
Lakini mi sioni shida simu tu nini tukipeana.
Sasa simu ya kazi gani?
Mi sioni shida.
Okay.
Simu kitu tunaangaliaga, tunaangalia tu messages.
Mm.
Messages tu, bora tu tujue tu mama ako clean, wewe pia uko clean, hauna shida yoyote. Bas mimi nawapea zawadi. Mnaenda zenu kwa nyumba.
Okay. Lakini mimi sioni umuhimu wa simu. Maana life ni watu wawili ambao wamekaa pamoja kwa ajili ya kuaminiana. Na kwa hii miaka 10 tumekuwa pamoja.
Kweli kweli.
Na hii kwa miaka 10 tumekuwa tukifanya vitu zetu pamoja. Kwa hii miaka 10 tumebarikiwa na watoto watatu. Yes, sasa hakuna jambo siku ambayo nishainua mkono na mpiga. Hakuna wakati ambayo tushaigombana kwa nyumba eti watu wakosea wakakuja kutukalisha.
Okay. Kweli kweli kweli.
Yes.
Mama, be an example. Unajua mchungaji hapa ni kama hataki kutoa simu. Uko na simu yako?
Simu yangu niko nayo.
Naweza. Mimi msijali, usiona niko na watu wengi pale, hakuna penye tunaweza enda na simu yenu. Tunaangaliaga tu maybe kama mama uko na mtu mwingine nje unaongea na yeye na mzee ajui. How true are you? Uko clean wewe?
Mimi niko sawa.
Hujai cheza nje?
Hapana.
Sawa, sasa unisaidie simu yako basi. Tuweze kuangalia tu. Kitu tunajaribu tu kuangalia tu, tunajaribu kuhakikisha kwamba hakuna cheating in this our country. Cheating, yani tunapunguza cheating eh. Kwa watu kama nyinyi na pia watu kama sisi pia tunajiangalia. Yes, uko sawa sawa, nipe tu. Mchungaji, naomba simu yako.
Yes. Ifanye kazi gani?
Tunachunguza tu, kuangalia tu. Hakuna kitu tunaenda kufanyia kitu mbaya, kuangalia tu.
Sioni maana ya kutoa simu yangu. Simu ni yangu.
Simu ni yako najua.
Yes. Na mimi hii simu ndio mimi naitumianga. So sioni haja ya mimi kupatia simu yangu unataka kuiangalia ndani.
Unajua kitu tunataka tu, mbona unajua wewe ni
Na mbona mnipate tu kwa barabara?
Si upeane simu. Kwani simu iko na shida gani?
Mbona mnipate tu kwa barabara mwanze kunisimamisha, mwanze kuniuliza vitu zingine zenye hata ziko?
Si upeane simu.
Ai. Kwani simu yangu tena natumianga na watu?
Simu haina shida yote. Si anarudisha.
mchungaji wewe uko clean kweli?
Yes.
Unajua mwenye ako clean ni kama mama hivi vile amenipea simu haraka haraka. Wewe lakini
Hapana. Huyu ni mke wangu.
una
Wewe hata kwanza tumeke tu sikujui.
Sawa, unijua.
Tumekutana wewe kwa barabara, unaniuliza simu yangu kama nani? Na simu yangu nataka kufanyia nini?
Sawa.
Surely.
Sawa mama. Sitaki nikurudishie simu juu tayari nishachukua na saizi angalia simu yako peke yako. Ambie mchungaji anipe tu simu. Mchungaji, mimi nitawapea zawadi. Najua mko clean. Zawadi lazima niwapee. Zawadi tuko nayo pale kwa ile bag pale hivyo.
Bwana mimi Sunday nimeletewa bahasha.
Director wangu ako nayo.
Yes.
Fungu la 10 kanisani, nimeletewa shopping. So sina haja na bahasha. Na every month wananilipia nyumba, wananipatia kila kitu. Sasa watoto wangu wanasomeshwa. Ni nini zawadi gani mimi nataka kwenyu?
Hata mimi pia nataka tu nikuwekee yangu kwa bahasha.
Ah, mimi sitaki zawadi bwana.
Nikupatie kama hao wengine.
Mimi sitaki zawadi. Kama unataka kuniletea zawadi kuja kwa madhabahu, basi ulete na nikuombee kwa hiyo madhabahu ubarikiwe. Sasa kwa hii barabara unataka unipatie zawadi ya kazi gani?
Hata hapa bado unaweza niombea nikipata mko clean.
Ai, no.
Wewe Baba Dickson, peana simu.
Sasa simu ya kazi gani mama?
Si upeane simu uangalie. Kwani kuna shida gani?
Hapana. Hii simu haina maana na hao.
Peana simu.
Hawa ni strangers tumekutana huko barabara. Kwani hapana.
Mbona unakataa na simu?
Sasa simu,
Mbona yangu nimepeana?
Yake amepeana yake. So simu
kwani simu ni ya kazi gani?
Na si upeane tu, tunarudishiwa simu.
tunataka tu kuangalia, hatuingii mahali pengine. Hatuingii, tunaangalia tu simu alafu tunakupea.
Wewe peana tu simu.
Hapana. Mimi simu yangu ni simu yangu. Ni simu ndio hii ni yangu.
Wewe si uko sawa? Wewe si uko sawa?
Yes.
Ndio hii naiona.
Na hapana.
Ndio hii naiona.
Simu ni yangu. Kwa nini peana simu yangu?
Wewe peana simu, lete simu. Lete simu.
Mama toa hiyo hebu so
Ah, hii haiwezekani.
Nipatie simu.
chukua.
Wewe kama ni hivyo, wewe tuende kwa nyumba bwana.
Wewe nipatie simu.
Ifanye kazi gani?
Si unipatie simu.
Wewe ungeniomba simu kwa nyumba ningekupatia, si kwa barabara nipatiane simu yangu kwa barabara.
Nipatie simu. Mbona unakataa?
Hapana.
Wewe nipatie simu.
Mchungaji, nisaidie tu simu yako. Nisaidie tu simu yako tumalize tu.
Bwana, mnanipotezea wakati, ninachelewa kwa mkutano.
Najua unachelewa lakini sasa najua unachelewa lakini sasa tunajaribu tu kuangalia tu peke yake.
Tafadhali. Nachelewa kwa mkutano, mnanipotezea wakati. Hata kwa nini sijui kwa nini nilisimama hapa.
Mimi nakupea zawadi yako. Basi
No, mnaniwestia time hapa bure kwa vitu zenye hata sina mwelekeo jamani.
sijui nikwambie aje lakini kitu yenye iko hapa nataka tu kuangalia tu simu yako. Ama siwezi angalia kuangalia mama kabla niangalie yako. Mama chukua simu.
Ah, simu yangu ni yangu. Mama bwana, waje tusivutane kwa barabara bwana.
Lete simu. Nipatie simu. Sasa unaona sasa watu wanatuangalia, wewe lete simu.
Sasa simu ni
Mchungaji unakataa kuchukua.
Sasa ni kwa nini mnataka simu yangu?
Simu yako lazima tuangalie. Kwa nini unakataa?
No, hiyo ni simu ni yangu. Mimi mke wangu ninaishi naye. Tuna mambo yetu kwa nyumba yetu.
Ni sawa, mambo yenu iko sawa.
Ni yes.
Mimi kitu yenye okay.
Sasa hii maneno ambayo mnanianza kuniuliza mnataka simu yangu?
Poleni sana. Okay, poleni sana kwa kuwawestia.
No. Siwezi kubaliana nayo.
Poleni sana kwa kuwawestia time. Na wewe kama mchungaji lazima nikupe heshima zako. Lakini juu ya kazi mtanisamehea tu juu lazima tu nifanye hivi. Mama, sitaniwekea hiyo pattern yako. Niweze kuangalia. Niangalie haraka haraka niweze nikawazawadi. Muende, manake hii naona ni clean couple, clean couple, clean couple. So guys, hapa ndo tunaanza ile kitu na huyu tuko na mchungaji Ezekiel hapa. Mbona unatembea tembea?
No bwana. Mnaniwestia time bwana. I'm late.
Kaa na mama hapa hivi karibu.
I'm late kwa mkutano.
Sawa, you are late. Wacha nifanye haraka haraka basi nisije nikawachelewesha. Niangalia mke wako ako aje. Kwa call logs mama.
Mama Diki bwana. Mbona hii maneno iko hivi? Mama Diki.
Wewe tulia.
Nitulie nini bwana? Wewe unajua vizuri hii program sana nimekuwa nazo leo.
Tulia, tulia.
Sasa ni saa ngapi?
Hapa sioni kitu yoyote. Tunaingia ku AIC. Oh, hiyo ndo church. AIC. Hiyo ni group, hiyo ni group.
Si ufanye hivi, ukimaliza utachukua simu alafu nipatie simu.
Bana wewe tulia wewe.
Usiende.
No, mkimaliza mtachukua simu alafu niletee.
Tulia hapa. Utaniacha aje na tulikuwa na wewe?
No.
Mlikuwa pamoja. Mimi
Huwezi niacha?
Masaa yangu inaniacha.
sitaki niwaache.
Huwezi niacha?
Sitaki,
Hapana. Mnaniwestia time. Mwache tu mimi niende, utanifuatisha simu.
mko nawacha muende pamoja, nawacha muende pamoja, msijali. Nawacha muende pamoja. Tulia tu kidogo tu, kidogo tu. Mama, umetumia WhatsApp. Hii ni WhatsApp gani? Uko na WhatsApp ngapi?
Moja tu.
Moja. Wacha niangalie kama umeweka hivi vitu. Hakuna, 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 hakuna. Upande wa message. Tumaani. Hakuna kitu ya maana hapa naona. Shika simu yako. Sasa tunaona kazi rahisi. Huyo nishamalizana na simu yake. Hii yako nakupea, yako nakupea. Na iko na pattern. Unaweza enda nayo. Unajua ni yake.
No.
Sawa, eka tu.
Niende naye nini?
Eka kama naona. Oh, sawa. Sawa, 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 sawa. Wacha niende kwa call logs, call logs, call logs, call logs.
Bwana, kijana unaniwestia time bwana.
Ni sawa, wacha niende haraka haraka basi, wacha niende haraka haraka.
Ushaangalia mama, wacha tuangalie yako. Call logs hakuna kitu ya maana, ndoka messages, Airtel, Airtel, Airtel Money. Aha. Tuingie kwa WhatsApp. Mzee, uko na WhatsApp ngapi? Uko na WhatsApp, kuna GB WhatsApp na kuna business WhatsApp.
Yeah.
So acha nianze na hii GB WhatsApp juu GB WhatsApp inakuwa na maneno.
Maneno gani?
Wacha nianze na GB WhatsApp.
Maneno gani inakuwa kwa GB WhatsApp?
Eh? Sisi ndo tunaijua, sisi ndo tunapitia hizi simu, tunajua. So hapa kuna mwenye amepiniwa ni Rose, Rose Mtamu, ameseviwa ndo Rose Mtamu.
Maneno gani?
Sijui huko ni ile jina ya mtu Rose Mtamu. Okay, sawa, acha ni ya simu. Kuna mwingine wewe amepiniwa, kuna mwingine anaitwa Lily, Lily Debbie, kuna mwingine anaitwa Darren, Mr. Ken, Linet, Catherine, kuna Dorcas. Kwani simu yako kuna tuna, oh, Charles ndio hiyo nimepata jina la mwanaume Charles. Wambua, kuna Maria. Kwani una strategy na wife wako? Oh, Mary, umesema unaitwa Mary?
Mary.
Yeah, this is my wife Mary.
Oh, ndio maana. Ai, na unasema bibi yako Maria. Ama huyu si wewe, ama huyu si wewe. Ama huyu si wewe. Hebu angalia. Hiyo ni namba yako.
Hii ni namba yangu.
Ah, well, ungesema wife, unasema Maria.
Kwa nini?
Hmm?
This is my property. Hii ni mali yangu.
Lakini unasema bibi yako ama wenyewe mpe.
Hapana. Naweza save.
Ama uko mnagombana nyinyi, unajua mnaweza kuwa mko hapa hivi na
Ndio. Hakuna wakati tushaigombana.
Tungombani?
Hakuna wakati tushaigombana.
Sawa, wacha nianze na huku juu. Rose Mtamu. Kuna mwenye anaitwa Rose Mtamu, unaijua? Rose Mtamu ni nani?
Sasa wao ni members wangu, unatakaje kujua majina yao?
Ah, hii jina ya Rose haina shida,
Members Mtamu ni nini?
Eh?
but Rose Mtamu, kuna
Nini inaitwa
Hapana.
hii jina, kuna hii Mtamu yenye nasikia.
Mtamu?
Hiyo ni jina lake.
Hiyo Mtamu ni nini?
Hiyo ni jina lake.
Kuna mshirika wa anaitwa Rose Mtamu.
Mimi hakuna mshirika anaitwa Rose Mtamu.
Kwani atajua wote? Atajua wote wenye wanapiganga simu kutoka huko?
Hakuna.
Hapo angalia vizuri. Ndio hii hapa imepiniwa hii ya kwanza hii.
Kwani kuna nini hapo? Hebu nipatieni simu wewe.
Ah, usichukue simu, usichukue simu kwanza.
Ah, wewe ngojea wewe.
Wacha wife angalie.
Mnaangalia nini?
Hebu weka.
Ndio huyu.
Rose. Rose. Rose Mtamu. Na huyu ni sister yangu.
Kwani si unamjua?
Ama?
Sister yako anaitwa Rose Mtamu?
Si anaitwa Rose Mtamu, mimi sijui imetoka wapi. Mtamu imetoka wapi?
In that case, okay, for that reason, wacha tuangalie message ya Rose. Rose ni sister yako.
Eh.
Mnashiriki church moja plus huyo sister yako.
Sister yangu si wa church moja na sisi. Huyo ni sister yangu tu.
Okay. Okay.
Eh.
Ni mkubwa ama ni
Rose ni mdogo wangu.
mdogo wako? Ameoleka?
Eh, na ako na mtoto mmoja.
Sawa. Na mbona amesifiwa Mtamu? Kuna ashai kuonjesha
Akinionyesha nini?
si labda okay, acha nisiingilie. So, wacha niingie kwa message. Yeye akatext bwanako. Sasa Baba Dickson, mko na kijana anaitwa Dickson?
Yes. Kijana wetu first born.
First born anaitwa Dickson.
Dickson, yeah.
Akasema okay, akatext huyu. Sasa Baba Dickson, I'm coming tonight. I'm coming tonight. Okay, let me assume labda ni mambo na kanisa. Huyu akamwambia, my beautiful lady, today your sis is around. Just wait kesho nitoke church then nikuje kwako instead. Rose Mtamu akasema, kwangu si unajua niko na mtoto mkubwa, sitaki ajue chochote. Huyu akasema, don't forget about your sis also, hafai kujua. So your sis meaning it's you.
Sasa ni nini hiyo?
Meaning it's you. Haya.
Serious.
Sasa ni nini hiyo?
Serious.
Ngoja.
Eh?
Huyu akasema mi nataka tu unionjeshe tena hiyo kitu.
Serious.
It was so sweet.
Ha?
Na nimesema tu mambo na kuonjesha, umewahi onjeshwa kitu.
Ha? Ha?
Nini?
Ndio maana yake ukamsave Rose Mtamu. Bibi yako si mtamu bwana.
Sasa hiyo imetoka wapi hiyo?
Alafu akasema hii ni mali yako, never mind sweetheart. Huyo akasema okay, na hakikisha hii mambo yetu hakuna mtu atajua, hata huyo mtoto wako. Na ni kama message zingine mlidelete.
Ah, wachana na hizo vitu. Kwa hivyo mimi nikienda kazi, kazi yako ni kuchukua Rose. Eh?
Kivipi tena mama?
Nikiwacha kwa nyumba unachukua Rose, si ndio?
Hapana, hapana.
Eh?
Hiyo sio hiyo.
Hii ndio kazi, si ndio?
Hapana, that's not.
Hii ndio kazi.
Hapana tafadhali.
Eh? Sistangu.
Ah ah, hapana, hapana.
Sistangu. Hata si ungeenda huko tu kwa washirika tu uchukue. Eh? Sistangu.
Sio hivyo please.
Sistangu.
No.
Hadi sister yako anaandika sister yako mtamu.
Sistangu. Sistangu.
Hapana.
Eh?
Sio hivyo.
Sistangu.
Hii ndio maisha hii.
Hapana.
Hii ndio maisha. Eh? Sistangu, hata si mtu mwingine, hata huyo mtoto anajua ni wako sasa, hata si wa bwanake.
Hapana. Kwa nini unasema hivyo?
Kwanza napigia bwanake simu saa hii, saa hii, saa hii.
Mchungaji.
Hapana.
Napigia bwanake simu saa hii.
Tafadhali. Nimesema hii maneno mnaanza kuleta maneno ya aina aina.
Napigia bwanake simu saa hii, saa hii. Kama hiyo ndio kazi yenye mnafanyanga, napigia bwanake simu.
Mnasema mnaleta maneno ambayo no, hakuna.
Ndoa yangu ikisha yake inaisha leo.
Tafadhali. Tafadhali.
Ako na bwana.
Ako na bwana, nampigia simu saa hii.
Anacheza
Hapana.
Yangu ikisha yake inaisha. Eh.
Tafadhali mama. Tulia.
Tutaenda nyumbani sisi wote.
Mchungaji, unakula hadi
Hapana,
Eh?
sister yake.
wewe unaingia kwa maneno yenye hata haifai.
Hii ni nini? Mlianzana lini?
Wewe unaingia kwa maneno ambayo
Mimi hata sitaki kuangalia vitu mingi.
Mlianzana lini?
wewe unaingia kwa maneno ambayo haifai.
Eh?
Nilikukataza wachana na simu yangu.
Mlianzana lini?
Sasa unaona shida ambayo inaleta.
Eh?
No.
Okay, mlianza
Mlianzana lini?
Hapana.
lini?
Hapana.
Mtoto mwenye nimelea mlianzana lini? Eh?
Sasa
Mtoto mwenye umelea huyo sister yako.
Eh, mlianzana lini? Mlianzana lini?
hapana.
Eh? Si ni sistangu mdogo, ako na katoto kandogo tu.
Hii maneno mnaleta tu maneno mengi.
Mlianzana lini?
Mnaleta tu maneno mengi tu yenye haiko.
Eh? Mlianzana lini?
No. Hii mnaleta maneno mengi.
Mlianza kumaanisha mlianza kitambo.
Hapana. Ah ah. Wewe hebu tafadhali.
Mbona ime
Hapana, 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 hapana.
No, tafadhali.
Hapana.
Ah ah, tafadhali hebu kuja.
Hapana.
Kuja tuongee.
Mlianzana lini?
Kuja tuongee tafadhali.
Mlianzana lini?
Ah ah, tafadhali.
Mlianzana lini?
Sasa unaona maneno
Mlianzana lini?
Ha?
Eh?
unaona hii maneno ambayo mnaleta hapa.
Mlianzana lini?
Sasa hii ndio maneno mmekuja kusimamisha kwa barabara hii kwa ajili ya kwanza kuleta maneno.
Mlianzana lini? Naenda kukatangaza kwa kanisa, mapasta wote naenda kuwaita niwaambie tabia zako. Eh?
Tabia gani sasa tafadhali?
Unalalanga na sister yangu mdogo.
Wacha tuweze kukaa chini tumalizane na hii maneno tafadhali.
Eh? Hatuwezi.
Tukae chini tuongee.
Hatuwezi, tunaongea nini? Tunakaa chini nini?
Tukae chini tuongee tafadhali.
Masaa gani ya kukaa chini?
Kwa hii miaka hii yote ambayo tumeishi na wewe, hii harusi yenye tulifanya unataka kuharibu hivi?
Eh? Eh? Hata ndio maana ulitoa pete. Ndio malaya, ndio maana ulitoa pete.
Yeah, hapana.
Alitoa pete?
No.
Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo.
Eh? Ndio maana ulitoanga pete.
Sio hivyo, sio hivyo. Si wewe unaelewa vile pete imekuwa.
Ndio malaya. Eh? Harusi yangu ya miaka 10 imeisha bure, si ndio?
Sasa tena hapana.
Eh?
Hapana, wachana hiyo maneno. Wewe wacha tukae chini tuongee.
Imeisha bure. Hata si ukienda tu utafute tu mtu mwingine tu huko.
Hapana, no.
Sister yangu.
Sister yako mwenyewe ndiye alinitafuta.
Eh? Sister yangu.
Sister yako mwenyewe ndiye alinitafuta tafadhali.
Akakutafuta wapi?
Yes, yeye mwenyewe ndiye amenitafuta.
Si tumekaa na yeye tu akiwa tu mtoto tu mpaka tu akaolewa.
Ah ah, tafadhali.
Eh?
Wacha tukae chini tumalize.
Mimi sitaki.
No, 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 no. No, tafadhali.
Naenda kubeba vitu zangu niende, na nikifika nyumbani naenda kuambia baba na mama ile kazi mnafanyanga na huyo Rose, hata ndoa yake itaisha.
Sasa unaona maneno ambayo
Na nimeenda.
ah ah, tafadhali. Tafadhali sasa unaona hii maneno. Sasa nani anaanza kutengeneza maneno yote? Wewe nilikwambia wachana na mambo ya kuingilia nyumba za watu hausikii.
Sasa
Sasa ndio hiyo umeanza kuleta maneno, unaanza kuleta shida.
Sasa mzae, mimi si mimi nimeleta shida.
Ha? Ha?
Si mimi nimeleta hiyo shida yote.
Wewe ndio unaleta shida, unanibomolea ndoa yangu kwa miaka 10.
Si mimi nimeleta hiyo shida mzae.
Unanibomolea ndoa yangu kwa miaka 10. Sasa unaona vile sasa madam anafanya.
Si mimi. Sasa mke wako ndio hata sijui anarudi church.
Sasa anaelekewa.
Anarudi church huyu.
Eh? Sasa unaona ananiharibia.
Si amesema anaenda kwa kusema kwa mapasta wengine.
Sasa unaona hii kazi yote ambayo umeniletea. Sasa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Hii ni heshima gani nitakuwa nayo? Sasa kanisa langu linaenda kubomolewa.
Hapana, wewe ndio umefanya makosa mzee.
No, nimekukataza vizuri, wachananga na mambo kuingiza mambo ya watu kuingia ndani.
Wewe ndio
Wewe ndio huyo unasisitisha, nikupee simu, nikupee simu, nikupatie simu ya nini? Sisi tunakaanga na amani, sisi tunakaa na upendo. Hatujai furukana kwa nyumba, hata hatujai rushiana mikono. Sasa ona vile ananirushia mikono, nitaanzia wapi?
Lakini si unaona Rose ni mtamu kuliko bibi yako. Umemsave Rose mtamu. Sasa okay, pole basi. Fuata tu bibi yako tu mkasol.
Sasa nitamfuata nianzie wapi?
Ameenda kukusema huko kanisani sasa.
Hii ni kuniharibia huduma, ni kuniharibia huduma, na hii huduma nimeng'ang'ana nayo kwa muda mrefu.
Mzae, mimi sina shida na wewe. Sina shida na wewe mzae. Sina shida na mzae. Mimi kitu yenye nataka tu nijaribu tu vile.
No bwana, wewe unajua umenikosea sana bwana. Umenikosea kijana bwana. Sasa angalia vile umeharibu ndoa yangu.
Mzae.
No, hebu no.
Mzae.
Umenikosea sana hebu bwana. Sasa angalia maneno umenifanya. Hebu rudi chini hapa. Ah ah, hautaenda kuniacha tu hivyo ukiharibu ndoa yangu. Hebu rudi chini. Eh? Sasa ona vile umenifanya. Ona vile sasa umeharibu nyumba yangu.
Mzae.
Nyumba yangu nimeng'ang'ana kwa miaka 10 tukiwa tunaishi na amani. Hawa watoto wangu nani atalea?
Mzae. Kama nimekukosea pole.
Sasa nitaanzia wapi?
Pole.
Nitaanzia wapi?
Pole kama nimekukosea pole.
Hawa watoto nani atalea?
Pole kama nimekukosea.
Hii ni mambo yetu ambayo tulikuwa tunakaa nayo tu kisiri. Na wewe ndio huyu umerudi kunianika mbele ya mke wangu. Sasa ndio yeye ametoka ameenda kunitangaza kwa wachungaji. Ameenda kuniharibia kanisa. Nitaanzia wapi? Hapo kanisa na kulianga, hapo kanisa ndio wananilipia rent, hapo kanisa ndio wananifanyia kila kitu. Ninaenda kuanzia wapi?
Acha nitakuja niwasaidie.
Wewe utatusaidia namna gani? Wewe ndio huyu ambaye umeharibu. Utatusaidia namna gani?
Mzee.
No bwana, nimekukataza wachana na simu yangu, acha hata umeharibu program ya leo. I wanted to go somewhere, sasa siwezi enda. Ndio hiyo sasa hata sijui kwenye ameenda huko ameelekea wapi. Badala ya kwenda kwa nyumba ameelekea kwingine kwenye tumetoka.
Wacha kitu yenye iko.
Sasa kama ameenda kuoverseer nitafanya namna gani?
Unajua si mimi nilikupeleka.
Kama ameelekea kuoverseer nitafanya namna gani?
Si mimi nilifanya, si mimi nimekutuma huko.
Nilikukataza, nilikwambia wachana na hii maneno. Sisi mambo mtu pesa. Na hiyo hakuna mkamilifu. Hata Biblia yenyewe inasema hakuna mkamilifu hata mmoja.
Sasa vile Biblia imesema kuna mkamilifu
Sasa kwa hivyo mbona unaharibu ndoa ya watu? Hii ndio kazi mlikuja kwa barabara kwa ajili ya kuharibu ndoa ya watu.
Mzee, mimi sina shida, naenda tu.
Hapana bwana, hii umenikosea sana bwana. Hii maneno mimi sitapenda. Na hata siku nyingine nikikutana wewe sasa. Hii maneno hata mimi sitaki.
Pole sana mzee.
Sitaki, nimekasirika na nyinyi. Sasa nitaanzia wapi? Nitafanya namna gani? Mbona hii stress zote mnanipatia? Eti kazini ni kusimama kwa barabara kuharibia ndoa za watu.
Usijali mzee.
Sasa nitaanzia wapi? Nitaingia kwa wapi?
Mungu ako na wewe, Mungu ako na wewe.
Mungu gani ako na mimi na wewe ndio umesababisha. Hata mipango yenye tulikuwa tumepanga yote ndio hii imeharibika.
Haina shida. Haina shida, Mungu atakusamehe. Mungu atakusamehe. Wey, guys, this is serious. This is serious. Niko na hiyo Bible, na kama mimi nimegeuka pepo. Nigeuza mimi pepo sijui. Okay, guys, ngoja tuende tuka zidi kutafuta kama another couple because hatuna otherwise. Hatuna otherwise. Hatuna otherwise. But okay, director wangu, tuishie bana, tuishie tuka.